Baraza la mawaziri chini ya wenyekiti wa Rais Mwai Kibaki limepitisha mswada huu wa sheria inayoangazia elimu ya msingi ambayo sasa ni kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Kwenye mkutano huo, baraza la mawaziri sasa limepitisha mswada huo unaolenga kuinua viwango vya elimu humu nchini kuanzia sasa. Sheria hiyo imeweka bayana kwamba ni kosa kwa mzazi au mlezi kuzembea kumsomesha mtoto hadi kiwango cha sekondari na kwamba atakayekiuka atakumbana na faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miaka 5 gerezani au yote mawili. Sheria hiyo kadhalika imeharamisha ajira ya watoto walioko kwenye umri wa kwenda shule. Yeyote atakayemwajiri mtoto mwenye umri wa miaka 18 kurudi chini atachukuliwa hatua za kisheria. Kipenge hicho pia kinawaonya watakaopatikana kuwafanyia watoto ukatili wa aina yoyote ile. Mswada wa baraza la mitihani nchini pia umepitishwa na sasa ni sheria. Yeyote atakayejihusisha kwenye wizi wa mitihani ya taifa kwa njia yoyote ile atapokea kifungo gerezani cha miaka kati ya 5 hadi 10 au faini ya shilingi milioni 1 au zote mbili. Ni sheria zilizopitishwa zikigusia sekta na taasisi zote za elimu nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.